Ebana, umekuwepo utaratibu fulani hivi ambao ni utaratibu mzuri kwa upande wa biashara ambao ma celebrity au watu maarufu duniani wamekuwa wakiwatengenezea watoto wao platform za wao kuwa maarufu wakiwa watoto wadogo au kupata umaarufu wakiwa watoto wadogo. Hiyo imekuwa ikileteleza wao kuweza kupata endorsement deals tofauti tofauti, lakini na kuweza kupata exposure kubwa, most especially kwenye makampuni ambayo yamekuwa yakidili na watoto. Sasa kwa upande wa wenzetu kidogo, ukimwangalia mfano mtoto wa Tyga ambaye anafahamika kama King Cairo, ni mmoja kati ya watoto ambao ni watoto maarufu, lakini ni mmoja kati ya watoto ambao baba yake mtu mzima Tyga amekuwa akimwandalia mazingira fulani hivi ya kuwa maarufu. Lakini pia ukimwangalia mtu mzima Blue Ivy ni mtoto wa Jay-Z pamoja na mtu mzima Beyonce, au wenyewe wakipenda kujiita The Carters. Ni mmoja kati ya watoto pia ambao ni maarufu na wanatengeneza pesa mingi kutokana na zile deals ambazo amekuwa akizifanya mtoto huyu. Ukimwangalia mtoto ambaye anafahamika kama Royalty, mtoto wa mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Chris Brown. Mtoto Royalty pia ni mmoja kati ya watoto ambao wanazo endorsement deals, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamika pande tofauti tofauti kutokana na the way ambavyo mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, the way ambavyo ameweza kumwandalia mtoto wake platform nzuri ya kuja kuwa mtu maarufu. Lakini ukimwangalia mtu ambaye anafahamika kama Asahd Khaled, mtoto wa mtu mzima DJ Khaled, ambaye pia ni CEO wa record label ya With the Best Music. Unaweza kuona the way ambavyo Asad akiwa na umri wa miaka 2 tayari ameshatengeneza pesa mingi kutokana kwamba yeye ndiye executive producer wa album ambayo mtu mzima DJ Khaled aliachia mwaka 2018, ile ambayo ina nyimbo kama The One na nyimbo nyingine. Kwa unaweza kuona the way ambavyo Asahd Khaled akiwa na umri wa miaka 2 ameweza kuanza kutengeneza pesa. Sasa kibongo bongo hivi ukiwaongelea watoto ambao ni maarufu na tayari wameshaanza kutengeneza pesa mingi, uweze ukaacha kumtaja Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan all the way from Uganda. Unaweza kuona the way ambavyo Tiffah mpaka this time around ameshasaini mikataba mingi na anayo pesa mingi pia. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, kuna watoto kama kina Kyla mtoto wa Shetta ni mmoja kati ya watoto ambao wana platform nzuri. ZUUH wa Konde Gang, mtoto wa Harmonize pamoja na Mama ZUU ni mmoja kati ya watu ambao wanazo platform nzuri kibiashara, na the way ambavyo wameweza kutengenezewa mazingira mazuri ya kufanya biashara, na mazingira yao wametengenezewa na wazazi wao ambao wenyewe ndio waliotangulia kuwa watu maarufu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, but what I expect from you, na tegemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tishajiunga na familia yetu Media na zile mfuatano zote kala ambazo zinastahili kuzipata, tutakuwa kuzipata hapa hapa Elly Media kutoka kwa sisi tumekuwa tukianlock zile mfuatano zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea zile mfuatano zote kali ambazo zinafanya poa. By the way, shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka 254 Kenya, amekuwa mkishow love, lakini ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 Bongo Tanzania amekuwa mkishow love pia. Wanetu kutoka Uganda 256 tumekuwa ni wana, mmekuwa ni wana ambao tumekuwa tukirecognize love lenu kwenye comment section, lakini pia wanetu kutokea Rwanda, Congo pamoja na Burundi tumekuwa tukiona the way ambavyo mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, na kikubwa pia ambacho inabidi nikwambie ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around, na Harmonize tayari yuko kule Mbezi kwenye upande wa Konde Village pamoja na Konde Headquarters akiwa na Afan na watu wake. Lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba Harmonize ameendelea kumpa platform nzuri mtu mzima ZUUH wa Konde Gang au mtoto wake huyo ambaye anafahamika kama ZUUH. Ni platform ya kuendelea kujulikana na the way ambavyo ameweza kumbrand katika videos ambazo ameziposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ni videos ambazo zimeweza ku make sense na kuendelea kumtengenezea mazingira mazuri mtu mzima ZUUH wa Konde Gang aweze kutengeneza pesa kama watoto wengine ambao wamekuwa wakitengeneza pesa. Na Zungumzia watoto wa watu maarufu hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, vile ambavyo wamekuwa wakifanya, vile ambavyo wamekuwa wakikiapenisha now and then. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia ku like, share na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sisi tumekuwa tukidropisha unyama from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na unyama huo umekuwa ukikutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine, kutokana kwamba yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata tumekuwa tukiyaleta na kuweza kukufikishia, na tumekuwa tukikupatia hii bidhaa ya habari wewe kama mtumiaji, na kikubwa cha kutulipa sisi ni kusubscribe na kuendelea kushare kazi zetu na kusupport now and then. Sasa kama endapo ZUUH ataendelea kupata nafasi nzuri kutoka kwa mtu mzima Harmonize kama the way ambavyo amekuwa akipata, hii itakuwa ni nafasi nzuri kwa mtu mzima ZUUH, na huenda tukamwona ZUUH anakuwa mtu wa tofauti after some days. But what I expect from you ni kwamba maoni yako yataweza kuhusika, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamane nacho ni kwamba album ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal ambayo inao zaidi ya streams milioni 4,300,000 katika mtandao wa Audiomack pamoja na zaidi ya streams milioni 5 katika mtandao wa Boomplay ni moja kati ya album ambayo imeweza kupata nambari kubwa kwa upande wa digital platform. Nazungumzia Spotify, Apple Music, Deezer na nyinginezo. Ni moja kati ya album ambazo zimeweza kufanya vizuri kwa upande huo. Kwa upande wa YouTube pia video ya kwanza imeshatoka kutoka katika albamu hiyo ikiwa inafahamika kama Outside, ikiwa imekaa namba 3 trending na watu zaidi ya 900,000 wameitazama katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ikumbuke kwamba Harmonize alishatangaza kwamba kuna siku ambayo ataachia videos 3 kwa siku moja. Ni kitu ambacho watu wengi wanakitegemea na wanategemea kwamba kuna unyama fulani hivyo ambao utaweza kuweza kuhappen kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal all the way from Mtwara, Tanzania. What I expect from you, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka ku like, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile mfuata zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media. So tumekuwa tukikuletea ule unyama wote ambao unastahili kupata, tumekuwa tukikuletea yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo kikubwa cha kuweza kutulipa ni kuweza kusubscribe katika channel yetu pendwa. So let us wait and see tuone kile ambacho kitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi baadaye kuwa ameachia album yake ya pili ambayo inafahamika kama High School, ikiwa na takriban nyimbo 20, ikiwa imetengenezwa chini ya maproducer kama vile Abba Process, Ayoken na maproducer wengine. Let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, but what I expect from you, kama kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Like, share na kusubscribe, utakuwa umeshiki noma noma. I got no more words but what I can say na sign out. Boom shakalaka.